Ala, naona kweli mmekuja na fujo mingi sana. Basi ndugu zangu, watu wa Lugari, watu wa Kakamega, mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha Kakamega County, kwa kutukaribisha hapa Lugari. Ni sawa jameni? Na mimi nataka niwashukuru kwa sababu tulikuja hapa tukauliza kura zenu, mimi na hawa ndugu zangu wote, na mkatuchagulia MCA, mkatuchagulia mbunge, mkachagua governor, mkachagua rais. Leo sisi wote tumeungana, ni kitu kimoja. Kakamega hoye! Magonjwa inasumbua wananchi wengi, ni kweli ama si kweli? Mtu anakuja anakuwa mgonjwa sio kwa sababu anapenda. Mtu anakuwa mgonjwa sio kwa sababu ametumana. Mtu anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya, ni kweli ama si kweli? Na katiba ya Kenya inasema serikali lazima iwe na mpango ya matibabu ya wananchi wa Kenya. Na sababu hiyo, nikishirikiana na bunge tumetengeneza sheria ingine mpya nne ya kusimamia mambo ya afya ya Wakenya, kwa sababu ni lazima ya kikatiba kwa serikali kupanga mambo ya matibabu ya Wakenya. Ndio asubuhi ya leo nilikuwa kule Butere, tumeenda kuanzisha hospitali kule, na tumekubaliana na huyu bwana baraza ya kwamba tutaweka equipment kupitia kwa program ya serikali, tuhakikishe ya kwamba kuna madawa, tuhakikishe ya kwamba kuna wauguzi, ndio tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Kakamega wanashughulikiwa kwa mambo yao ya matibabu. Na vile vile, unajua kuna hospitali kubwa ilijengwa hapa Kakamega, ile referral hospital, mnajua hivyo? Ilianzishwa na gavana wetu wa kwanza Mheshimiwa Oparanya. Mimi nimechukua hiyo sasa hospitali. Sawa sawa. Sasa musikie, hiyo hospitali sasa mimi ndio nitajenga, nitamaliza. Tayari mimi nikiwa hapa kwenu jioni, leo jioni mimi naenda kuinspect hiyo hospitali. Nimeleta contractor mpya na nimemwambia huyo contractor ndani ya miezi 10 amalize hiyo hospitali, kwa sababu vile vile ikikamilika mimi nitaweka equipment ya karibu milioni 500, kwa sababu mimi najua watu wa Kakamega wanahangaika, wanakuja kule Moi Referral Eldoret. Ni kweli ama si kweli? Mnahangaika, saa zingine mnaenda Kisumu, ni kweli ama si kweli? Na wale wako na pesa wanaweza kwenda mpaka Nairobi, ni kweli ama si kweli? So nimesema hivi, hiyo referral hospital kubwa iko hapa Kakamega, nimeweka pesa ya serikali bilioni 1 ikamilike in the next 10 months, niweke equipment ya milioni 500. Nyinyi badala ya kwenda Eldoret kutafuta matibabu, sasa matibabu yenu yote yataishia hapa Kakamega, kwa sababu tutakuwa na hospitali na equipment. Maisha ni kujituma, usingojee nyumbani. Sawa sawa, lazima uamke na miguu na utembee na uharas kila mtu mpaka upate kazi. Tunaelewana? Tembelea mbunge wako, tembelea MCA, tafuta governor, tafuta nani, ndio tupangane na wewe. Busia hoye! Ndio sababu Norangwa, norangwa, kubole njendi, morangwa, norangwa, ndakwa norangwa, norangwa, Malava norangwa.
Bari mucheni yakhola ariena? Basi.
Sasa mimi nataka niwaulize, kuna mtu anaenda kufanya mtihani ndiye anguke? Sasa ati mnaambiwa hapa Malava ati mfanye mtihani ya kuanguka?
Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Nandakwaje?
Your Excellency, we are assuring you as a community, na mimi nikiwa mzee wa hii community, we will rally behind you.
We will rally behind you. We will rally behind you. We will rally behind you. We will. Wale wengine wasimdanganye. Hao ni washenzi sana. Mungu awabariki.
Candidate wetu hapa Malava ni candidate wa broad based ambaye ni Mheshimiwa David Ndakwa. So mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba tunaenda kutembea kila boma ili ikifika tarehe 27 mwezi wa Novemba, Mheshimiwa Ndakwa ndiye atakuwa mbunge wa Malava.
Mimi nataka niambie wale wameshindwa na campaign, wanaanza kudanganya ati wapigaji kura wametoka katika sehemu zingine kuja kupiga kura hapa. Hiyo ni porojo. Wale watapiga kura hapa ni wale wamesajiliwa hapa Malava na ni Wakabarasi. Huo uongo ukome. Wanaona dalili kwamba watashindwa.
Sisi zote katika broad based, ODM haikuweka candidate, Ford Kenya haikuweka candidate, zote tunaunga Ndakwa wa UDA. Jambo la pili, hii barabara tangu tukuwe na marehemu Soita Shitanda, tukakuja na Malulu Injendi, tulikuwa tunaimba hii barabara tujenge iende mpaka Navakholo. Ni Rais Ruto ndiye aliahidi na leo amekuja kuwazindulia hii barabara. Jambo la tatu, sisi kama wananchi wa region hii lazima tusimame pamoja, tuongee lugha moja ya kisiasa na tutembee pamoja tukiungana na Wakenya wengine kuleta umoja na maendeleo katika nchi yetu.
Ile zawadi tunaweza kupatia President Ruto ni two term. Hebu semeni Ruto two term. Two term. Two term. Elsie Muhanda governor. Shikali kario.
Juzi nimesikia matebeli wa siasa wakisema hapa ati wewe mtu wa opposition ukichaguliwa utaenda huko ati ulete benki, ulete KMTC, ulete Teachers Training College. Sasa nashangaa vile nyinyi mnajua mimi nimekuwa opposition hii miaka yote, na opposition na government ni kama usiku na mchana. Sasa hawa wanasema mtu wa opposition ataleta TCC namna gani hapa? Ataleta Teachers Training College namna gani hapa? Ataleta namna gani? Benki ataleta namna gani? Ataleta namna gani?